Bwana, pointi 8, story kubwa kwamba ubingwa rasmi Young Africans inawezekana, kwa sababu jana tuliongea na mashabiki wa Simba wamesema wameshajikatia tamaa.
Yeah.
Nyinyi mnasemaje?
Kama wenyewe wamekata tamaa, sasa nini sisi ambacho tunasubiri? Ni kama inawezekana waliteme kombe sasa hivi tu watukabidhi kombe letu, kwa sababu hakuna kingine. Alama 8 juu, unategemea nini kwamba sisi tutapoteza michezo mitatu kwenye dimba kama hili, au kwenye mechi zote zilizobaki kwamba tutapoteza michezo mitatu? Kitu ambacho hakiwezi kuja kutokea, yani na wala tukitarajie. Tulichokifanya leo ni kwamba tumemaliza kama ligi kuu Tanzania bara hivi, tubaki na michezo ya kimataifa ambayo tutatumia nguvu kubwa na ile mashindano ya FA ya Tanzania. Kwa hiyo kwa sasa kwenye NBC Premier League tayari tushaweka gap kubwa ambalo hata tukija kupoteza mchezo mmoja au wa pili tuna uwezo wa kushtuka na kupambana tena kumalizia ile michezo mingine, lakini hatuoni hata hiyo michezo miwili tutaenda kuipoteza kwa nani. Tumeshamaliza zile mechi ngumu zote, zilizobaki ni zile za kukamilisha ratiba tu ndani.
Mtani sana wasubiri mwezi wa 4.
Mtani yenyewe ni mechi ya kukamilisha ratiba ambayo anatakiwa kuja kutupigia makofi kwa namna timu yake inavyocheza. Ajiandae kuja kutupigia makofi mwezi wa 4. Yaani tunaingia sisi, wanapanga mstari huku, wanapanga mstari huku, wanatupigia makofi ya heshima kwamba tayari tushatangazwa kama mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa sababu gani? Mwendelezo wao kwanza wa ligi ni mbovu na wana mechi nyingi ngumu za tafu ambazo wanatakiwa wakapambane kwa ajili ya kusogea hata kuimaliza ligi kwenye nafasi ya pili. Manake nafasi ya pili na ya tatu na ya nne inaonekana ni nafasi ambazo zina ushindani. Azam, Singida na Madunduka wote wanapambana kuilinda hiyo nafasi ya pili kuipata. Kwa hiyo wajiandae kuja kutupigia makofi kwenye mechi ya dabi na tuende tukawatwange kwa heshima. Yani tutawapiga kipigo kikali ambacho hawajawahi kupigwa kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu. Inaonekana wana mkanganyiko, waangalie viongozi wao, wana makundi kwa makundi, wengine viongozi kama wabendi, wengine hawaeleweki. Viongozi hawawezi kuweka hata laki ubaoni kwa wachezaji kama motisha. Viongozi wa aina gani? Hawana viongozi, wamefanya uchaguzi wa ovyo, matokeo yanatangazwa saa 8 usiku, saa 9 alfajiri, sijui kama vitu vya yani kama vituko yani. Hakuna cha maana ambacho wanachokifanya kwenye kiwanja. Wana wazee wengi, wamemleta kocha. Hivi we kweli kocha wanachomoa goli dakika 90, badala wahamasishe wachezaji wachukue mali weke kati, wapambane watafute goli la pili, yeye anakimbilia kwa mashabiki, anaenda kushangilia, yule naye goli hajafunga, yeye mtu kajifunga, naye kakimbilia kule kwa mashabiki anashangilia, wanashangilia draw. Sasa kama unashangilia draw unategemea nini ambapo Yanga akakuacha kwa alama 8? Sina maana tunacheza michezo yetu hata tukishinda goli moja, wao wakawa na magoli 100 huko. Sasa hivi sio na magoli sio 51 sijui. Hasa magoli 51 anawasaidia nini sasa wameachwa alama 8? Hakuna cha maana chochote. Kwa hiyo ninachokiona kwenye ligi yetu ya nyumbani hii tumemaliza. Sasa hivi kikosi chetu kile kikosi kazi kitakuwa kinafanya kazi kwenye kombe la shirikisho la Kafu na litakuwa linafanya kazi kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports Federation. Kwa hiyo haya ndo makombe mawili ambayo tunaenda kuyatolea macho sasa hivi kwenye kikosi chetu kile imara. Lakini hawa wengine ambao wachezaji wetu ambao unaona wanapata nafasi mdogo mdogo wanaingia na kutoka kwenye kikosi, hawa ndo watakaomaliza ratiba ya ligi kuu Tanzania bara na ndo watakaocheza na Madunduka raundi ya pili ya msimu huu.
Bwana, shukrani sana.
Haina noma.